Ukishaokoka unapata address, unapata anwani ambayo haipakai, haichujiki, haipitii kwa mtu, haitafuti nabii, haitafuti Mtakatifu Maria, haitafuti Magdalena, haitafuti Yohana, haitafuti Zebedayo. Inakutaka wewe na Mungu mbele za Baba peke yenu wawili, uite mbingu kwa ajili ya maisha yako. Maombi yanayozaa, maombi yasiyoshindwa. Kinachomfanya Baba kujibu ni kwa sababu ya kazi ya msalaba. Yesu alipokufa msalabani alisababisha tupate haki. Tunaokolewa kwa neema, sio kwa sababu ya makabila au ukoo au pesa au uzuri. Ni tunapata haki kwa neema ya msalaba. Unapopiga magoti na kuomba ukasema, Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu anachofanya cha kwanza, unaposema katika jina la Yesu, Mungu Baba anaangalia kazi ya msalaba iliyomleta mwanae hapa duniani, akafa kwa ajili yetu, akachoma mkuki, akavikwa taji ya miiba. Baba anaangalia kazi ya msalaba. Mungu anashuka katika maombi yako, unapata haki. Haki sawa na hao wahubiri unaowajua, haki sawa na hao manabii unaowajua, haki sawa na hao wachungaji unaowajua, haki sawa na hao injilisti unaowajua. Kitu cha kwanza, Mungu anaangalia msalaba, unapata haki. Hata kama umefanya madudu ya ajabu ajabu, hata kama umefanya uovu ambao kila anayesikia anatamani afunge pua, hata kama historia yako uliambiwa wewe ni muuaji, wewe sijui mwizi, sijui nani, sijui msengenyaji, madudu yote Mungu anayakusanya pamoja, anaangalia kazi ya msalaba. Baada ya kuokoka, hata kama mtu atakuja kukumbusha wewe ulikuwaga mlevi, wewe ulikuwaga mhuni, wewe ulikuwa kahaba, ninakwambia Biblia yangu inakwambia usipoangalia wewe uliokoka, usiposimama vizuri ukatambua thamani ya maombi yanayozaa, maombi yasiyoshindwa, wale watu ambao ni makahaba na malaya watatangulia mbele yako akienda mbinguni. Haleluya! Lakini mimi na wewe tutambua kazi ya msalaba, tukajua haki inayotupa ushindi kupitia msalaba, hutaangalia hukumu anazokuhukumu, hutaangalia maneno anayokusengenya, hutaangalia vikao anavyokukalia, utaangalia kwamba pale Kalvari yote yamekwisha.